Karibu sana katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbali za maendeleo ya siasa. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema JPM ataja siri ya kumtoa bosi wa TAKUKURU. Kashfa mradi wa maji uliokwama kwa miaka 800 wilayani Bunda watajwa kuwa mojawapo ya sababu. Na habari nyingine inasema Tundu Lisu asimulia jinsi dereva wake alivyomfuata na alichokifanya Ubelgiji. Na habari nyingine katika gazeti nasema akidi ya wabunge ya kuhamisha mswada wa marekebisho ya sheria. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema macho yote kwa Taifa Stars ni leo itakapopambana na Uganda. Habari nyingine nasema sakata la mwanakwaya kufia gesti, ndugu watumiwa meseji za vitisho. Na habari nyingine katika gazeti nasema viwanda vya sukari nchini sasa hatarini kufungwa. Na habari nyingine nasema kamishna wa polisi aeleza mshtakiwa alivyosimulia mkanda wa mauaji. Na habari nyingine nasema Paul Makonda wa mwaka 2017 na yule wa 2018. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema sitaki kudanganywa, asema JPM aishukia NEMC kwa ripoti ya uongo. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti inasema wanaohujumu soko la sukari kukiona, wanaohujumu soko la sukari kukiona. Na habari nyingine katika gazeti inasema mbaroni kwa tuhuma za kumchoma binti sehemu za siri. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti inasema CCM yaisambaratisha Chadema Nkuyu, wanasiasa watumishi wa umma kupigwa marufuku uongozi TLS. Na katika upande wa michezo, Samatta Msuva tishio Uganda. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Na gazeti Nipashe na pamba na habari kubwa inasema Magufuli ataja sababu za kumng'oa bosi TAKUKURU, awashangaa RC DC kugombana na kuonya. Habari kamili katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Nipashe Jumamosi. Na Lisu Fatuma Karume watajwa mjadala muswada sheria TLS. Lisu Fatuma Karume watajwa mjadala muswada sheria TLS. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti nasema wenye mali za wizi wawekwa mtegoni. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Majambazi wavamia kijiji na kuiba mali. Ni gazeti la Nipashe Jumamosi, Nipashe mwanga wa jamii. Na gazeti Mtanzania lenyewe pamoja na habari kubwa inasema Magufuli ataja sababu za kumng'oa bosi TAKUKURU, na Tundu Lisu na asema na kwenda mahakamani. Katibu wa bunge amjibu kwa hoja mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema mgambo wa Makonda kortini. Habari kamili katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu Jumamosi. Na habari nyingine nasema style za Diamond zinavyoacha maswali. Diego Maradona apata timu Mexico. Na gazeti Tanzania Daima sauti ya watu na pamoja na habari kubwa nasema Lisu afichua siri mpya dereva wake. Vigogo Bavicha wanaswa kwa kuandaa tamasha la kumbukizi la shambulio la Tundu Lisu. Na habari nyingine katika gazeti nasema mgambo wa Paul Makonda kortini. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na Rais Magufuli mbunge Heche wapishana Kiswahili. Habari kamili katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema wabunge wakwamisha muswada hatima ya makontena ya Makonda leo. Na katika upande wa michezo wanachomokaje kwa mfano? Hao ni Waganda leo watachomokaje mbele ya Taifa Stars? Na gazeti Tanzania lenyewe na pambo na habari kubwa nasema baraza la madiwani Iringa nusura livunjike. Baraza la madiwani Iringa nusura livunjike. Habari kamili katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti la Tanzanite. Na Magufuli asema tumelizwa sana, sasa zamu yetu. Afichua siri ya kumng'oa mkurugenzi mkuu TAKUKURU. Na habari nyingine nasema ADC afichua siri ya kuundwa Ukawa waitaja Chadema. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Tanzania yajivunia mapambano utakatishaji fedha haramu. Tanzania yajivunia mapambano utakatishaji fedha haramu, asema Dr. Mpango. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Tanzanite fahari ya Tanzania. Na habari nyingine nasema Magambo wa Makonda kizimbani wakosa dhamana. Na mwalimu afariki dunia akisimamia mtihani darasa la 7. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Basi gazeti hili Tanzanite ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 9 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, magazeti kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoka video mpya, uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumamosi njema.